Karibu Tuzo Online.
Wenyewe wanakuambia uhusiano kati ya Tanzania na South Africa ni uhusiano ambao una nguvu sana kwenye historia, kwa maana ya waasisi wa mataifa haya, Mwalimu Nyerere, lakini pia kule Nelson Mandela. Wote hawa ni mahayati, lakini ni mataifa ambayo yanafanana pia kwa kiasi fulani, hata nyimbo zile za taifa. Kwa hiyo ni mataifa ambayo yana historia ambayo imeshibana kwa ukaribu. Sasa Simba wao wanasema kinachofanyika kwa hivi sasa ni kutia rangi rangi, kutia masapta sapta, kutia urojorojo, kutia vitu vitamtamu kuendeleza uhusiano baina ya Tanzania na South Africa. Mashabiki wengi walikuwa na imani na Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene, baada ya kuwa sehemu ya kocha ya Simba pindi ambapo mambo yanaenda kombo, na ni kocha ambaye kila mara alipoichukua Simba hakuwahi kufungwa zaidi ya sare. Kwa hiyo mashabiki kwa kiasi fulani walikuwa wanatamani apewe nafasi, lakini wengine wakiwa wanatamani aongezewe nguvu za hapa na hapa. Rasmi klabu ya Simba imetambulisha kocha mpya ambaye anaenda kuwa kocha mkuu ndani ya kikosi hicho cha Simba. Ni raia kutoka Afrika Kusini katika mji wa Cape Town. CV yake tunayo hapa, inatisha kwelikweli, lakini pia tutazame mfumo ambao anapenda kutumia. Vyote hivyo kwa kikosi cha Simba ataenda kutumiaje? Yote hayo utayafahamu hapa hapa, na nikujuze tu kwamba klabu ya Simba imeenda kung'oa kocha ambaye msimu uliopita alikuwa katika klabu ya Raja Casablanca, timu ambayo imebeba makombe mawili pale nchini Morocco, timu ambayo imemaliza bila kufungwa mchezo wowote ule kwenye ligi kuu pale nchini Morocco. Ni kocha msaidizi ambaye alikuwa ndani ya kikosi hicho cha Raja Casablanca akifahamika kwa jina la Fadlu Davids, kocha raia wa Afrika Kusini. Nimekujuza kwamba yeye amezaliwa pale Cape Town na kwa hivi sasa ana miaka 43 akiwa amezaliwa Mei 21 mwaka 1981. Kocha huyo ambaye ametambulishwa rasmi ndani ya kikosi hicho cha Simba anaenda kuchukua mikoba ya kaimu kocha Juma Mgunda ambaye alichukua nafasi hiyo ya kukaimu kutoka kwa Benchika, ambaye pia alichukua mikoba hiyo kutoka kwa Robertinho. Kwa hiyo ni rasmi sasa Simba wanaenda kumpata kocha huyu ambaye ni raia wa Afrika Kusini. Twende tukatazame historia yake na CV yake ambayo imeshiba, lakini ni kocha ambaye hajawahi kuwa kocha mkuu kwanza nje ya Afrika Kusini. Ni kocha ambaye amekuwa akifundisha sana Afrika Kusini na hapo ndipo ambapo pia amewahi kuwa kocha mkuu, lakini nje ya Afrika Kusini mara zote amekuwa ni kocha msaidizi. Kwa hiyo kwenye klabu ya Simba inaenda kuwa mara ya kwanza kabisa kwa yeye kuwa kocha mkuu na kuiongoza timu hiyo ya Simba. Mafanikio yake makubwa ni ubingwa wa ligi pamoja na kombe la mfalme pale Morocco, ambapo nimekuambia alikuwa na Raja Casablanca msimu uliopita. Raja Casablanca ikiwa haijapoteza mchezo wowote ule kwenye ligi pale Morocco mpaka ligi inatamatika. Lakini pia amewahi kuiokoa Maritzburg isishuke daraja kwenye ligi, lakini pia amewahi kuishusha timu hiyo ya Maritzburg ikashuka daraja msimu uliopita tu ndiyo ameishusha hiyo timu ya Maritzburg ya Afrika Kusini daraja. Uzoefu wake unahusisha nafasi za kocha msaidizi Afrika Kusini, Zimbabwe, Russia, Morocco, kote huko akifanya kazi chini ya kocha Josef Zinnbauer, raia wa Ujerumani ambaye ndiye alikuwa kocha wa Raja Casablanca. Kwa hiyo kote huko amekuwa akifanya kazi chini ya huyu mwamba Josef Zinnbauer ambaye inaonekana alikuwa anampenda sana huyu kocha Fadlu David ambaye ndiye amekuwa kocha wa Simba. Ana pro license ya UEFA kwa maana leseni yake ile ya ukocha. Majina yake kamili, yani jina lake kwa urefu, ukitamka hii Fadlu ni jina ambalo limefupishwa, lakini ukilitamka kwa urefu ni Fadlu Ragman Davids. Hilo ndo jina lake kwa urefu, kwa maana ya wengi wamekuwa wakimwita Fadlu, lakini ukilitamka lote ni Fadlu Ragman David. Nimekujuza kwamba ana UEFA Pro License na amekuwa kocha ambaye akidumu sana sana kwenye ligi ya Afrika Kusini, ndo amekuwa kocha mkuu, lakini akiwa kocha msaidizi nje ya Afrika Kusini. Amepita Loco Moscow, nimekujuza pale Russia ambako alipita ndio huko Loco Moscow. Lakini sehemu ambayo amewahi kuwa kocha mkuu ni pale Maritzburg United. Ameifundisha mara kadhaa. Lakini pia amepita Orlando Pirates kama kocha, lakini pia kama kocha msaidizi. Timu hii ya Maritzburg ameipita mara nyingi zaidi na ndo timu pia ambayo aliipita kama mchezaji. Aliwahi kuwa striker huyu mwamba ambaye alikuwa ni striker wa mahana tu. Kwa hiyo pengine anaweza akafanya safu ya ushambuliaji ya Simba ikafunga magoli mengi kwelikweli, na aliwahi kuwa top scorer mara mbili kwenye South Africa National First Division. Mfumo ambao anaupenda ni 4-2-3-1, ndio mfumo ambao amekuwa akiutumia mara nyingi pindi ambapo anakuwa anafundisha timu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa kikosi cha Simba namna ambavyo kimekuwa kikipangwa na usajili ambao umekwisha fanyika mpaka hivi sasa, manake unaweza ukashuhudia golini ni Ayub Black Lady, Shomari Kapombe akawa mbavu ya kulia, mbavu ya kushoto akawa Zimbwe Jiara Chemaloni akacheza katikati na Alame Kilawi ambaye usajili wake bado ni kizungumkuti, ama akacheza basi na Abdulrazak Hamza ambaye amesajiliwa, ametangazwa hapo jana. Lakini juu yake pale viungo wawili ambao wanaweza wakatumia labda Fabrice Luamba Ngoma na Mzamiru Yasin kiungo punda, ama Sadio Kanoute ama Debora Fernandez ambaye amekuwa akizungumzwa. Jean Ahoua Charles kiungo mshambuliaji huyu MVP wa Ivory Coast anaweza akawa kwenye eneo la juu kushoto, akawa Joshua Mutale, Kibu Dennis akawa upande wa pili, na Steven Mukwala akawa kama namba 9. Joshua Mutale, Jean Charles Ahoua pamoja na Kibu Dennis wakawa wale watatu hapo nyuma ya mshambuliaji kwa maana ya Mukwala. Viungo wawili wakawa Fabrice Ngoma pamoja na Mzamiru na mabeki kama ambavyo nimekutajia. Ni mfumo ambao anapenda kutumia huyu kocha Fadlu. Kwa hiyo kama ataamua kwenda na mfumo huo, uwanda wa kuchagua kwenye kikosi cha Simba huo ni wake, lakini mimi nilikuwa na kuchanganulia ili uweze kuona namna gani anaweza akafiti ndani ya kikosi cha Simba. Unaonaje uteuzi huu ambao Simba wameutangaza rasmi kocha mpya ndani ya kikosi hicho? Na nikutajie tu kwamba wale ambao wanatajwa kwenda kuwa wasaidizi wake ni pamoja na Darren Wilken ambaye atakuwa assistant coach, Mweze Kaje performance analysis, lakini pia Ledo Balieni akiwa ni kocha wa viungo na kocha wa magolikipa ambaye pia ni raia wa Afrika Kusini anazungumzwa Wayne Sandlens. Kwa hiyo ni sehemu ya benchi la ufundi hilo ambalo linaweza kuwa ndani ya kikosi hicho cha Simba. Wewe unaonaje? Unaona ni sahihi kile ambacho ameamua Simba kukifanya kwa kuleta kocha mpya na benchi la ufundi jipya, ama mambo yatakuwaje msimu ujao? Tuandike maoni yako hapo chini. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online.